Umetamatika wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba Sports wakimenya dhidi ya Polisi Tanzania kwenye dimba la Azam Complex 6-1, ushindi mnono kwa wanasimba. Pasina shaka watakuwa na vingi vya kuzungumza na kile ambacho wamekiona kwenye mchezo husika. Nazungumza na shabiki mchambuzi Dr.
Mohamed Hamisi.
Mzima.
Mzima, naitwa Dr. Mohamed Hamisi, mimi ndio shabiki mchambuzi.
MVP unasema
The most valuable fans Tanzania. Yeah.
Hiyo hiyo umejisimika au umesimikwa?
Sijajisimika. Mimi ni mshabiki mwenye thamani kwa shabiki wa Tanzania nchi hii.
Kama Saido.
Kama Saido jinsi alivyo.
Sawa. Performance ya Saido kwenye mchezo wa leo hilo ndio kubwa ambalo wengi wanaweza kulizungumza kwa kile ambacho amekifanya. Ameingia kambani idadi ya goli 5 akimkaribia Fiston Mayele goli 15 kwa 6, bado goli moja tu watai pale magoli.
Saido Ntibazonkiza tunasema ni Godfather Bujumbura au unamuita antibiotics. Ni kama vile amezaliwa La Masia pale mjini Catalan, kwenye jimbo la Catalan pale Spain, chuo kikubwa bora cha kuzalisha vipaji duniani, academy bora sana ndio watoa wachezaji wakubwa sana barani Ulaya na dunia kwa jumla. Academy hiyo ndio imemtoa Lionel Messi, Ballon d'Or mara 7, mchezaji bora wa dunia mara 7 kuwahi kutawala kwenye soka hili la ulimwengu, mchezaji bora wa dunia wa muda wote. Imemtoa Sergio Ramos, imemtoa Sergio Busquets, imemtoa mtu kama na Xavi pamoja na Iniesta. Wow, Godfather Bujumbura kweli ametuonyesha Tanzania kwamba amecheza Ulaya. Huyu ndio Godfather Bujumbura ambao walimuita yeye ni mzee. Wenzetu walimuita mzee. Leo ame prove wrong. Kuna vijana wengi sana wametambulishwa kwa mbwembwe pale upande wa pili. Kuna vijana wengi sana wamekaa miaka kibao pale upande wa pili. Hajawahi kuwa takwimu kama za Saido Ntibazonkiza. Ana goli 15 leo, mguu mmoja umeingiza goli 5 peke yake.
Ni historia kubwa kwanza kuanzishwa kwa ligi kuu muda mrefu, mchezaji mmoja kufunga goli 5.
Historia kubwa sana na muda mrefu hajawahi kuwekwa rekodi. Leo anaingiza goli 5 kwa mguu mmoja peke yake. So far anakuwa na goli 15, anakuwa na assist 12 most. So far amekuwa involved kwenye goli 27. Unaona nzuri?
Kuelewa?
Kitakwimu mpaka dakika hii tuzo ya MVP apewe, tumeshampatia.
Mmempatia
Huyu ndio mchezaji bora wa NBC Premier League mwaka 22-23, maana yake msimu wa 22-22, 22-23, Saido Ntibazonkiza kwa takwimu hizi, na huyu ndio kiungo bora na hawajakosea kote huko, amekuwa nominated, yuko kwenye tuzo za kuwania kiungo bora wa msimu na yuko kwenye tuzo za kuwania mchezaji bora wa msimu, na zote inshallah anachukua, na tunaongezea TFF na bodi ya ligi, mfungaji bora anachukua huyu kijana, huyu mwamba kutoka Bujumbura. Wao alikuwa na rate ya 10 kwa 10 leo, performance kubwa sana ambayo haijatokea. Alikuwa na asilimia 99.9999 ya accuracy.
99
Point 999999999, hiyo ni accuracy yani kufika 100.
ukikadiria moja
Angalia ambavyo wanafanya pass ambazo wanafanya zile accurate pass. Kafanya accurate pass 64. Accurate pass.
64.
Yeah.
Shaka umehesabu.
Babu, mimi niko vizuri. Incomplete pass, alikuwa pass incomplete mbili peke yake. Maeneo ambayo amegusa kwenye ile tunasema 14 zone amegusa mara 38. Katika 38 alizogusa touching balls za one third ya uwanja ambao ni 14 zone mara 38, mipira mitano imeingia wavuni kupitia mguu wake. Unaona vizuri? Shot on target, alikuwa shot on target 8, amescore goli 5. Unaona vizuri? Ukimwangalia alikuwa shot off target hii moja peke yake. Alikuwa anakuja deep, anakwenda wide, anakuja chini, anapeka mashambulizi. Yeye ndo alikuwa alishape the team ichezeje.
Ulipo tupo ile.
Acheze kulia kwa Kibu Dennis, icheze kushoto kwa Wanda Kid au Lasiboni wa Afcon tunamuita huyu Peter Banda, au icheze katikati kupitia through balls, then akaingia fantastic John Bocco Rafael baada ya kumia Jimmy Otos Harand Baleke. Leo goli zimepunguzwa.
Jimmy Otos
Harand Baleke. Leo goli zimepunguzwa, zilikuwa ni goli zaidi ya 15 au 12 kama Baleke angekuwepo ndani pale.
angekuwepo angeendelea.
Kwa hiyo goli zimepunguzwa, lakini angalia leo Saido anataka kuwaonyesha dunia yeye ni nani. Kidogo apiga trick mbili katika mchezo mmoja. Moment ya mwisho ya goli, pasi ya screen ya maziwa kutoka kwa John Rafael Bocco, mchezaji bora, mfungaji bora wa muda wote Tanzania. John Bocco kapeleka pasi ya mwisho, imefika miguuni kwa miguu iliyobarikiwa na Mungu ya Saido, akachezewa marambi na mchezaji wao wa mwisho ambao ni mlinzi wao wa mwisho. Ile ilikuwa ni goli ya 6 brother. Leo equalization ya top scorer anayeongoza ilikuwa inafanyika leo, lakini hatujafa moyo. Mechi inayokuja ya mwisho ya Coast pale uwanja wa Uhuru, tunasema Nyasi zitajuta kwa nini Simba ameenda kucheza ule mpira. Nyasi zitajuta, zitasimulia kwamba hii ndio mechi ambayo nimewahi kukanyagwa, hii ndio mechi ambayo imewahi kupigwa toka dunia imeumbwa. Tunakwenda kuandika historia kwa kuchukua tuzo zote za msimu huu wa NBC Premier League zibaki ndani, isipokuwa tuzo ya golikipa tu peke yake.
Sawa. Wakati mchezo umeisha pale, picha zako ninazo, unazungumza na coach Robertinho Oliveira. Kwa haraka haraka ulikuwa unamwambia nini mwalimu pale?
Nilikwenda kumappreciate. Nimwambia
Kwanza ni bahati pia kukutana naye, sio jambo rahisi.
Huwa nakutana naye, huwa kuna sehemu tunakutana, lakini sana nilikwenda kumwambia kocha, mimi nakuappreciate sana, nakupenda, wana Simba wanakupenda, wana Simba tuna imani na wewe.
Mna ushikaji wa karibu
Umetuaminisha vitu vingi ambavyo tulijua haviwezekani. Ulituaminisha kwa Kibu Dennis kama ni mchezaji mzuri, tukakukatalia. Baadaye umekuja to prove wrong performance wise ambayo anayo current form ni superb sana. Na nimekushika mkono, nimekuja kukupa maua yako. Hongera sana kocha. Tuna imani kwako wewe, ukishirikiana na benchi la ufundi lililopo la Juma Ramadhani Mgunda, ukishirikiana na uongozi, vyuma vikishuka hapa Msimbazi, kikosi karekebika katika maeneo matano ambayo wewe umeyasema ya kufanya marekebisho.
Amesema kumbe maeneo matano exclusive.
Hiyo ndio nakupa za ndani.
Amesema maeneo
matano anakwenda kufanyia marekebisho. Nilikuwa naye.
Ametolewa Okra ambaye ni winga, nitajie eneo lingine.
Ameniambia eneo la kushoto winga, ameniambia eneo la katika la wing, midfielder kiungo wa chini.
Chini.
Yeah, then Kiungo wa chini anatoka Hemed Ismail Sadogo.
anatoka nani pale?
Huyo anatoka. Na ashapewa barua bado tu official kuposti. Tunaacha naye. Lakini eneo la nne ilikuwa ni eneo la central back.
Anatoka nani pale?
Central back anatoka Joash Onyango, ingawa mwalimu alikuwa anamhitaji Joash Onyango aendelee kuwepo ndani ya kocha Simba. Lakini Joash Onyango kutokana na yale yanayotokea, lawama, pressure za mashabiki kumlaumu kutokana na performance ambayo anaonyesha, makosa ambayo anafanya, yeye mwenyewe ameomba kufanyaje kuondoka.
Maji yamezidi unga.
Kwa hope msimu ujao tunaweza kumkosa Joash Onyango. Then kuna central back mmoja mkubwa ambaye Robertinho amemappoint Eneo la nne hilo.
Eneo la tatu hilo. Hilo la nne.
Na eneo la tano ni eneo la mbele. Tunaongeza mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kuwa anakaa pair yeye na Baleke.
Anaondoka nani hapo?
Haondoki mtu. Kuna mmoja anaondoka hapo.
Nani?
Ila siku password. Kuna mtu mmoja Kila kusha mpira kazi yake kudondoka chini.
Nipe password hiyo shehe. Nani?
Anaondoka huyo.
Kila kisha mpira kazi yake kudondoka chini nani?
Anaitwa Hechi. Kwa hiyo anaondoka huyo. Hey, ana jina yake inaanzia Hechi.
Inaanzia Hechi.
Anaondoka. Kwa hiyo anaondoka, kuna mtu anakuja pale mbele ambaye akitoka Baleke kuna momba atakuwa akiingia pale goli 30. Kwa msimu ujao Baleke atakuwa goli 45. Sasa hivi tuna 45.
45.
Na atakuwa ndo MVP wa ligi na atakuwa mfungaji bora wa ligi. Ana siku 92. Ana goli 8. Kuna mtu kama Baleke. Goli 8 za ligi, goli 4 za FA, goli 4 CAF Champions League. Hata huyo Mafungua alitambulishwa siku 8 hana goli hizo. Unaweza siku 92 akaa mwaka. Kwa hiyo next mfungaji bora, the next top scorer wa NBC Premier League ni Jimmy Otoserandi Baleke. Hakuna mwingine, goli 45. Lakini mpaka dakika hii Simba imeweka rekodi ya dunia ambayo haijatokea. Ligi zote duniani zinakwisha. Simba ndio anaongoza kwa magoli mengi. Sasa hivi tuna goli 72 msimu huu, magoli 72. What a record. Ni rekodi bora. Hata Man City anachukua ubingwa hana rekodi hiyo. Bayern Munich kule Bundesliga amechukua ubingwa hana rekodi hiyo. Barcelona amechukua ubingwa pale La Liga hana rekodi hiyo. Juventus yani kule Italia Napoli kwa mara ya kwanza, kwa mara nyingine ya pili anachukua ubingwa toka mwaka 93, miaka na miaka 30 anachukua ubingwa, hajafikisha rekodi hiyo. Rekodi bora sana ambayo Simba imeweka kuwa na magoli mengi, magoli 72 haipo. Unaona nzuri? Masanda wana hawa Mamelodi Sundowns amechukua ubingwa msimu huu, hana rekodi hiyo. Unaona nzuri? Watu wengi wamechukua ubingwa hawana rekodi hiyo. Unaona nzuri? Kwa hiyo ni Simba peke yake, na ukiangalia ndio timu peke yake mpaka dakika hii tumepoteza mchezo huu Au wengine wamekandwa mara mbili.
mmoja.
Ila Simba hii tuko vizuri. Kwa hiyo tunaamini kuna maboresho yakifanyika kutokana na ripoti ya mwalimu anavyosema, maboresho matano. Simba mwaka kesho brother, kama ulishindwa kuifunga Simba msimu huu na msimu jana, sahau kuifunga Simba brother.
Sawa. Bwana Dokta, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako. Nimeenjoy.
Umeenjoy?
Wewe je?
Nimeenjoy sana. Msalimie Baraka Mpenja, mwambie tunampenda sana.
Tumefika. Anakusikia?
Tunamheshimu sana.
Tuko live, anakusikia.
Tunamappreciate. Tunatamani aendelee kuwepo, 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 kuwepo na kuwepo. Anafanya mpira wa nchi unakuwa mtamu.
Tuseme inshallah.
Mimi obvious nimeshazoea kuja uwanjani, lakini hapa nikitoka nakwenda kufanya replay. Na usiku wa Azam TV huwa wanafanya marejeo ya mchezo.
Mapema, mpaka sasa
Kwa hiyo wanapenda kusikiliza anakwenda hey, what, unajua napenda hiyo. Kwa hiyo msalimie, nitakuja kunyoa Mpenya Baba Shop.
Karibu sana.
Mwambie nitakuja, ndevu zimeanza kufanya.
Nikuelekeze kwa wapi?
Mimi napajua.
Napajua pale, napajua Tabata, St Mary kushoto hapa nyuma hapa, napajua.
St Mary
Kwa hiyo chao.
Sawa. All the best.
Mpenja, tunaongea michezo, Tunazungumza michezo.
tunazungumza michezo. Sawa. Mwana michezo huyo ni shabiki mchambuzi Dr. Hamis. Tumezungumza mengi tangu tumeanza mpaka kufika ukomo. Kubwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba Sports dhidi ya Polisi Tanzania kutoka mkoani Kilimanjaro wilayani Moshi, 6-1, rekodi ya magoli mengi kuwahi kufungwa kunako Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu na misimu mingine ambayo imepita, kama takwimu zitakuwa zimekaa sawa. Jina langu ni Diego, niko na Olive Trend. Tunapewa nguvu kubwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, basi na kwa sababu wataalamu wa ulinzi K4S Security.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe.
Wewe wewe.